Ni hivi karibuni tuliona jinsi ambavyo rapper Kanye West alionyesha kutokufurahishwa na kitendo cha msanii ambaye amekuwa akimshirikisha kwenye kazi zake nyingi, hasa album za hivi karibuni Playboi Carti, kumshirikisha kwenye kazi tatu rapper Kendrick Lamar kupitia album ya I Am Music ambayo ilitoka miezi hivi karibuni na kufanya kwake vizuri. So Kanye West ilielezwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipaswa kushiriki kwenye album husika, hasa kwenye kazi ya kimuziki na hata kama producer, lakini aliondoshwa na Kendrick Lamar kuhusu kwenye kazi hizo tatu. Sasa Kanye West alionekana kumshambulia vibaya sana kupitia X, zamani Twitter, na tuliona hata pia sometimes response za rapper Playboi Carti, na hii kaonesha wazi kuwa kuna beef zito kuhusisha wasanii hao wawili. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Kanye West aliachia kazi mpya kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani sio kwenye digital platform, aliachia kazi official upande wa Instagram, single inaitwa Alive, akiwa amemshirikisha NBA Young Boy Never Broke Again, na hii ni kazi ambayo aliachia kama surprise na kuwa na mapokezi makubwa sana ya watu, hasa upande wa comments, na wengine pia kushangazwa ni kwa nini hajaachia official kwenye maduka ya kimuziki. Sasa masaa machache tu baada ya siku ya jana kazi kutoka ama yeye kuipost kwenye ukurasa wa Instagram, Playboi Carti kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story akaja kumjibu kwa kushare same music ambayo ni version yake na Kanye West, yani ulikuwa ni ushirikiano kati yake na Kanye West, tena ikielezwa kuwa single hii ilikuwa ni ya kwake, yani ni kazi ya Playboi Carti akiwa amemshirikisha Kanye West, lakini Kanye West ameichukua kazi hiyo na kisha kuibadilisha, yani kumfuta Playboi Carti na kumweka NBA. Sasa hii ni swala ambalo limeweza kushangaza watu wengi sana, ya kuwa Kanye West kile ambacho anaonyesha kutokufurahishwa na rapper huyo kumshirikisha Kendrick Lamar kwenye I Am Music album, amepiga hatua kubwa sana ya chuki mpaka kuchukua wimbo ambao huenda yeye alihusika upande wa production, and that's why ameamua sasa kumuondosha msanii husika ambaye alimpa mamlaka kwenye kazi hiyo na kuamua kumreplace na NBA. Mashabiki pia wameweza kujigawa upande wa kazi ipi ni kali, version ambayo Playboi Carti ameshiriki ama version ambayo Young Boy Never Broke Again amehusu na Kanye West. So now it's your time kuzisikiza kazi hizi. Moja ipo kwenye ukurasa wa Instagram wa Ye na nyingine ipo kwenye Insta story ya Playboi Carti. Ni mambo mengi sana ambayo unahisi unaweza ukajiuliza inakuwaje kama wimbo ni wa Playboi Carti, why Kanye West ameweza kuchukua na kujimilikisha tena kumshirikisha msanii mwingine? Hii si mara ya kwanza kwa Kanye West kufanya hivi. Aliwahi kuforce kushiriki kwenye Like That remix, single ambayo ndio ilianzisha yote ama mwendelezo wa beef kati ya Kendrick Lamar pamoja na Drake, na hii ni kutokana na mistari ambayo Kendrick Lamar alimjibu J. Cole pamoja na Drake. So Like That, ushirikiano wa single ya Future, Metro na Kendrick Lamar. So akaja na remix ambayo aliingia Kanye West mwenyewe na bila kuwa cleared, walipomkataa akaiforce kuipandisha kwenye digital platforms yeye mwenyewe. So hii ni kwa mara nyingine, lakini hii imekuja kiutofauti sana. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.